Kwa sababu gani niseme hivi? Ninasema hivi ni kwa sababu neno ni taa ya mguu. Neno ni mwanga au mwangaza wa njia zako. Sasa ukiwa hauna neno la Mungu, kama tukiona neno ni taa ya miguu, neno ni mwangaza wa njia zako. Kwa hivyo ukiwa hauna neno utakuwa wapi?
Tatembea gizani.
Utatembea gizani. Bwana tusaidie.
Amen.
Kwa hivyo neno la Mungu likiwa ndani mwako ndilo litakufanya wewe utembee nuruni. Ndio maana Yesu akasema ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Ya dunia.
Kwa hivyo ukiwa na neno hautakuwa gizani, utakuwa nuruni. Sasa hilo neno ndio huwa tunakusanyika hapa ili tusiende gizani, ili tutembee nuruni. Watu huko nje wakikuona wewe, wakuone wewe ni mtu wa nuruni. Amen.
Amen.
Na somo letu tulikuwa tukijifunza somo la kumwabudu Bwana katika roho na kweli. Na katika kumwabudu Bwana katika roho na kweli, tuko kwenye kipengele kinachosema miiko katika maisha ya Mkristo. Miiko. Kiswahili kingine neno miiko tunaweza kusema mwiko. Mwiko ni jambo ambalo haupaswi kulifanya. Hili jambo ni mwiko, maana yake ni kitu ambacho umekatazwa usifanye. Sasa ukisema miiko, maana yake vinakuwa vitu vingi ambavyo unakatazwa usifanye. Sasa kule kuitwa Mkristo na kuitwa mpagani ni vitu viwili tofauti. Maana yake nini? Kuna vitu ambavyo vinaonekana kwa Mkristo ambavyo vinamfanya yeye aonekane wa tofauti na yule mwingine mwenye hajamwamini Yesu. Haya, tusome andiko katika Biblia, kitabu cha Ayubu sura 28 na mstari wa 28. Ninasoma kitabu cha Ayubu 28, inasema hivi, na mstari wa 28. Kisha akamwambia mwanadamu, tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu. Tusome pia kitabu cha Zaburi 111 mstari wa 10. Inasema, Zaburi 111 na mstari wa 10 inasema, kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima, wote wafanyao hayo wana akili njema, sifa zake zakaa milele. Kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima, na wote wanaofanya hivyo ndio watu wenye akili. Wenye akili. Sasa huku kumcha Bwana ndiko tunataka tuzungumuze leo, kwamba miiko kwa maisha ya Mkristo. Ayubu ametuambia kwamba kumcha Bwana ndio kuwa na hekima na kukataa uovu ndio kuwa na ufahamu. Tunapata mambo mawili, tunapata hekima, tunapata ufahamu. Na kwa sababu kumcha Bwana ndiyo hekima na kukataa uovu ndiyo kuwa na ufahamu, ndiyo maana Yesu akaambia Mafarisayo katika kitabu cha Luka sura ya 6, kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 46, anaambia wale watu kwamba Mbona mnaniitaita Bwana, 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 Bwana na myatendi yale niyasemayo? Huyo ni Yesu anawalaumu wale Mafarisayo. Anawaambia ninyi kweli mnaniita Bwana, Bwana, lakini hamtendi yale niyafanyayo. Na hivyo ndivyo kumegawanyika vikundi viwili vya Wakristo. Nikwambie kitu kimoja, mtu wa Mungu. Kule kusema mimi ni Mkristo akumtishi shetani. Kule kusema mimi ni mtu mkubwa sana katika kanisa letu, shetani hatishiki na hilo. Amewaangusha wengi ambao walikuwa wakijidai kwamba wao ni watu wakubwa, wao ni mareverend, wao ni maseretanda, wao ni maaskofu, wao ni watu sijui wa level gani, ma archbishop. Kusema hivyo tu, shetani hatishiki na hilo. Lakini kumbuka Yesu anaambia wale watu kwamba mnaniitaita Bwana Bwana, lakini amfanyi yale mimi ninayotaka myafanye. Yale niyasemayo siyaoni ndani mwenu mkiyatenda. Nataka nimalizie na kitabu cha Danieli 12. Alafu tuendelee. Mwenye yuko tayari anaweza kusoma tu. Kitabu cha Danieli sura ya 12 mstari wa 2 na wa 3.
Ndio tunasoma kitabu cha Danieli sura ya 12 mstari wa ngapi mwalimu?
Mstari wa 2 hadi wa 3.
Tunasoma katika jina la Yesu. Wengi wa wale ambao wamekwisha kufa watafufuka, wengine watapata uzima wa milele na wengine watapata uhai na kudharauliwa milele. Tatu na mwisho, wale wenye hekima watang'aa kama anga angavu, na wale waliowaongoza wengine kutenda mema watang'aa kama nyota milele.
Ndio.
Amen.
Amen. Haleluya. Hilo ndilo neno la Mungu. Neno la Mungu linasema watu watafufuliwa, waliokufa watafufuliwa, lakini katika kufufuliwa huko, sikiliza mtu wa Mungu, kuna wamoja watafufuliwa wapate aibu na kudharauliwa milele, lakini kuna wengine watafufuliwa ili warithi furaha ya milele. Sikiliza sasa. Hapa nimepata mambo mawili. Nimepata watu walio na hekima watang'aa kama mwanga wa anga. Kumbe kuwa na hekima ni jambo la maana sana katika maisha yetu, kwa sababu kumcha Bwana ndiyo kuwa
Hekima.
na hekima. Na maandiko nasema wenye hekima watang'aa kama anga.
Angani.
Sasa neno wakati tunalizungumza hivi, ni wewe tu kuwa unajioji tu kwamba mimi kweli ile hekima iko nazungumzwa niko nayo ambayo itanifanya mimi ning'ae kama mwanga. Ile hekima niko nayo, kwa sababu kuwa na hekima ni kumcha Mungu. Na kuna hekima aina mbili. Kuna hekima ya duniani na kuna hekima ya mbinguni. Nilisema siku moja hivi, sijui kama mtakumbuka. Nilisema siku moja hivi, hekima ya duniani huwa tunaiona Na ukitaka uijue, angalia wafanyasiasa. Wakati wanakuja kuomba kura, huleta maneno mazuri sana. Mkinichagua nitatengeneza daraja hapa. Mkinichagua nitafanya hivi. Wanaleta maneno matamu matamu ya kukushawishi ili wachague. Hiyo ni hekima wanaileta kwako, kwamba ukituchagua tutafanya hivi. Ni hekima ya duniani. Lakini tukasema hekima ya Mungu ni tofauti na hiyo. Hekima ya Mungu imejaa upendo. Hekima ya Mungu imejaa amani. Hekima ya Mungu imejaa utu wema, uvumilivu na kadhalika na kadhalika. Hekima ya Mungu ni hekima, unakuwa na amani na watu wote. Watu wakikuona wanaona Mungu ndani yako. Hiyo ndiyo hekima ya Mungu. Na hiyo ndiyo hekima inayotamkwa kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha hekima. Na hao wanaomcha Bwana siku ya kufufuliwa ndio watu ambao watang'aa kama anga. Amen.
Amen.
Ili andiko alikuishia pale tu. Ikasema kwamba na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele. Wanaoongoza wengine kutenda haki watang'aa kama nyota milele. Kumbuka katika andiko hili hili kuna wale watafufuliwa wadharauliwe, aibu na kudharauliwa milele. Lakini kuna wale pia wameahidiwa mambo hapo. Hekima yao itawafanya wang'ae kama anga. Na wale wanaoongoza wengine kutenda haki pia hao hao watang'aa kama nyota milele. Sasa ni mimi na wewe, ndio sababu ya sisi kuja hapa, ili kwamba uwe unajitenga wewe uko wapi, ama siku hiyo utakuwa wapi. Utakuwa miongoni mwa wenye hekima ambao watakaong'aa kama anga. Je, wewe utakuwa miongoni mwa wale ambao watakao dharauliwa na aibu ya milele? Ni wewe tu ujitafutie nafasi yako pale. Na kitu ambacho kinakufanya utafute nafasi ama ujijue uko wapi, ndio haya tunataka tu kuyazungumza. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Miiko katika maisha ya Mkristo. Miiko. Neno miiko maana yake nini? Ni maneno, matendo yote. Maana yake vyenye unasemaka, vyenye unatendaka, maisha yako yote ambayo yako kinyume na mapenzi ya Mungu. Mkristo hapaswi kufanya hivyo. Chochote ambacho kiko kinyume na mapenzi ya Mungu ni kitu cha, kama wewe kama Mkristo ni kitu cha kuachana nacho, ili hekima ya Mungu ipate nafasi ndani mwako. Nitakwenda haraka haraka. Katika miiko tuliona jambo la kwanza, mavazi. Kama mtu wa Mungu, kama Mkristo, lazima uvae mavazi ya kujisitiri. Hilo tulilisema, si ndio?
Mm.
Uvae mavazi ya kusitiri mwili wako. Tukasema ile kitabu ya Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5, na mwanamume asivae mavazi yampasayo mwanamke kuvaa, na mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume kuvaa. Lakini pamoja na hayo, tunaona pia kuna watu wanavaa mavazi ambayo yanaonesha utupu wao. Wale wako nje ya imani. Lakini wewe kama mtu wa Mungu, vaa na kila mtu aone kwamba huyu kweli ameokoka.
Ndio.
Nje tu, mavazi yako ikutambulishe wewe ni mtu wa wapi.
Mm.
Tukasema kwamba katika maisha ya Ukristo, Mkristo hapaswi kuwa shoga. Tunaelewa mashoga, si ndio?
Mm.
Ni wale ambao wanajigeuza, ni mwanamke lakini anataka kuwa mwanaume, ni mwanaume lakini anataka kuwa mwanamke. Maisha ya kimungu inakataa hiyo. Amen.
Na ukisoma Biblia vizuri katika kitabu cha Mambo ya Walawi 18 mstari wa 22, pia ukisoma kitabu cha Mwanzo 19:1 hadi 28, utakwenda kuona hiyo mambo ya ushoga ndio ilimfanya Mungu kuhukumu Sodoma na Gomora. Ni dhambi kubwa sana, lakini nchi ambazo tunaishi mwazo kama hapa Australia wanaruhusu hivyo, lakini wanaruhusu kwa sababu ni sheria ya nchi. Ila wewe kama mtu wa Mungu usiende huko, ni kosa la jinai mbele za Mungu. Tukasema pia kuabudu malaika. Mkristo hafai kuabudu malaika, wa kuabudiwa ni mmoja tu, ni Mungu ambaye tulishinda tunamwimbia hapa, huyo tu. Katika maandiko matakatifu malaika walikataa kuabudiwa. Amen.
Amen.
Tukasema neno lingine kwamba kulipiza kisasi. Wewe kama Mkristo, hata wanakufanyia jambo gani baya katika maisha yako, usiwe mtu wa kulipiza kisasi. Usisubutu kulipiza kisasi. Kulipiza kisasi sio maisha ya Mkristo. Amenifanyia hivi na mimi nitafanya hivi juu yake. No, tayari umekwenda kombo na mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ninakwenda haraka haraka kwa sababu ni mambo ambayo tayari tulishayapitia. Tukasema tena ni mwiko kwa Mkristo kumtukuza ama kumwabudu Mama Mariamu ambaye alimzaa Yesu. Kuna watu wanamtukuza Mama Mariamu, kuna watu wanamwabudu Mariamu, kuna watu mbele ya kuomba Mungu anaenda kwa Mama Mariamu. Anasema, Mama Mariamu, uniombee kwa mwanao Yesu Kristo. Tukasema kwa Mkristo hapana. Yesu mwenyewe alituagiza kwamba mkitaka kuomba lolote ombeni kwa jina langu, ombeni kwa jina la Yesu. Ni jina la Yesu pekee ndilo liko na jibu ya mahitaji yako. Usitumie jina lingine kuomba Mungu. Yesu ndiye amesema tunaweza kumheshimu Bikira Mariamu kama wanawake wengine, kama tunavyoheshimu wa mama zetu, tumuheshimu, tumupe heshima kama mama mzazi aliyezaa mkombozi. Heshima peke yake, na heshima inapeanwa kwa kila mtu. Amen.
Amen.
Hawezi kusema watu wa kuheshimu na wewe hujajiheshimu. Ni kweli? Mpaka kwanza wewe ujiheshimu, ndivyo na watu wengine wa kuheshimu. Lakini pia tunahitaji kumheshimu. Ni mama mbarikiwa, ambaye maandiko nasema utakuwa mbarikiwa. Lakini ni mwiko, inakatazwa kwa Mkristo kuomba sala yoyote kwa Bikira Mariamu ili apate msaada kutoka kwa Mungu. Sijui kama tuko pamoja watu wa Mungu. Ukitaka kuomba Mungu, tumia jina la Yesu Kristo, linatosha. Tena narudia, linatosha. Mtu mmoja alienda kwa mtumishi mmoja wa Mungu. Yeye aliokoka. Baada ya yeye kuokoka, hii ni habari ya kweli na ilipita kule Kongo Baraka. Alikuwa na mabibi hawa watatu, akaokoka. Kanisa ikamwambia hivi, kwa sababu umeokoka hautakiwi tena kukaa na hawa wanawake watatu wote. Sasa ufanye nguvu ubakie na mke wako wa ndoa. Sasa yule baba akasikia ule ushauri kwamba nimeokoka kweli na nafaa nibakie na mke mmoja tu wa ndoa. Akarudi nyumbani, akaweka wake zake chini, akawaambia, jamani, nimeshauriwa nibakie na mke huyu mmoja kwa sababu nimeokoka. Ninyi Ndio wake zangu, mnasemaje?
Yes.
Habari ikapamba moto. Kila mwanamke akapeleka habari kwao. Hey, bwana yangu anataka kunikataa, sijui nini, sijui na kadhalika. Yeye akasema hivi, wote nimewaoa mahali, lakini sitadai mali. Nataka nibakie na mwanamke huyu mmoja.
Mmoja.
Ikashindikana. Wabibi wote wakakataa. Baada ya wao kukataa, yule mzee kwa sababu kweli alikuwa amepokea kipawa cha Roho, anataka aishi maisha ya vile Wakristo wengine wanavyoishi. Akaenda tena kwa yule mtumishi wa Mungu. Akasema, nisaidie, nataka niwe kama wengine kanisani. Akamwambia hivi, enda uombe Mungu. Yule bwana akasononeka sana, akahuzunika. Nilifikiri mtumishi anasema neno la kusema tu na niende niambie wale kila mtu nianze kufukuza sijui tena niende niombe Mungu. Akarudi amehuzunika. Akasema basi kwa kuonesha nimetii ile sauti ya ule mtumishi wa Mungu, wacha niombe Mungu. Kakaa chini akaomba Mungu. Akatumia jina la Yesu Kristo. Akasema, Yesu, ni wewe umeniokoa. Ni wewe umenitoa katika maisha ya dhambi. Na mimi nataka niwe na mwanamke mmoja unisaidie. Sina nguvu ya kuwafukuza. Unajua nini kilitokea? Baada ya yeye kuomba, haikupita semaine, haikupita wiki moja, kila mwanamke alifunga virago yeye peke, bila kufukuzwa, bila kuambiwa toka uende. Kila mmoja alisema, mie naenda nitafute bwana wangu wa ndoa. Mwingine anasema na mie naenda nitafute mume wangu wa ndoa. Akabakia na bibi huyu mmoja.
Mmoja.
Akasema, nashukuru Mungu kwa sababu amejibu maombi yangu. Kwa hiyo tunapokuwa na shida, tunapokuwa na mahitaji, hakuna jina lingine, ni jina la Yesu.
Amen.
Kile ambacho unaona ni kigumu wewe kuacha, iwe ni dhambi gani inakushinda kuacha, usiende kwa watu.
Mm.
Wale unaowaendea wataanika shida yako tena nje.
Mm.
Lakini muendee Yesu. Ambia Yesu, hii shida imenishinda muda mrefu. Nataka Yesu uniondolee haya magumu.
Mm.
Uniondolee hii. Jina la Yesu linatosha. Linatosha. Linatosha sana sana. Tena sana. Anasema hakuna jina lingine tulilopewa wanadamu.
Mm. Mm.
Ni jina la Yesu ambalo kila ulimi unatakiwa kukiri na kila goti likunjwe. Sio kwa mama Bikira Mariamu. Amen.
Amen.
Kama ungali unaomba kwa mama Bikira, ujue uko wrong way. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ni jina la Yesu peke yake. Maandiko yako mengi ambayo yanatusaidia. Kitabu cha Yohana 19:25, 27. Jambo lingine tulizungumza ni kwa sababu ya kuoa, ndoa, kuwa na ndoa ama kuoa. Na hili swala la ndoa liko na utata mwingi kanisani. Chezea na kitu kingine maisha yako ya Ukristo. Usichezee na maisha ya kuoa ama kuolewa. Ukioa vibaya unateseka maisha yako yote. Ukioa mzuri na Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hapa ndio nakuta watu wengi, vijana wengi wanaishi maisha ya dhambi. Wanaishi maisha ya dhambi bila kujua. Wanasema niko na wangu boyfriend, niko na wangu girlfriend. Mu maisha ya Ukristo, kama utakuwa na boyfriend, usifanye Tendo la uasherati. Amen.
Amen.
Tunakumbuka habari ya Yusufu na Mariamu. Maandiko nasema walikuwa wamechumbiana. Kuchumbiana maanake walikuwa ma girlfriend and boyfriend, si ndio vile?
Ndiyo.
Lakini ukisoma maandiko vizuri, nasema wakati Mariamu alichukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Yusufu alitafuta kumwacha kwa siri. Kwa sababu gani? Alijua mie huyu mwanadada sijakutana naye, na watu wote wanajua mimi ndio mchumba wake. Hiyo mimba ikijulikana itasemekanaje? Kumbe sitaki kumwaibisha, nimwache kwa siri. Kwa siri. Ikiwa na maana kwamba wenzetu walikuwa watu watiifu, walikuwa watu wanaishi maisha ya kutii Mungu. Anajua huyu hajaruhusiwa kuwa wangu, kwa hiyo siwezi kufanya chochote kwake kabla ile mambo haijahalalishwa. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Sasa leo unakuta kijana anasema niko na girlfriend, lakini wanaishi nyumba moja. Unakuta kijana iko na boyfriend, msichana iko na boyfriend, lakini huko anasema papa anaenda kukazi, wanaenda kutana kwa mahoteli kufanya uasherati. Sasa nataka nisaidie kitu kimoja kanisa, kuwa na boyfriend na kuwa na girlfriend isikufanye uishi maisha ya dhambi. Kwa sababu unaposema ni girlfriend, ni boyfriend wangu, na huku mnaenda kufanya mambo yenu ya uasherati, Mungu anawaona nyinyi ni watenda dhambi. Mnaishi maisha ya dhambi. Na huku ukikuja kanisani unapiga gitaa, ukikuja kanisani unaimba sana, kuja kanisani unaomba sana, unajidai wewe ni Mkristo, lakini Mungu anaona wewe unaishi maisha ya dhambi. Maisha ya dhambi gani? Ya uasherati. Uasherati ni dhambi, na uasherati hawatarithi ufalme wa Mungu.
Wa Mungu.
Kama uko na boyfriend na kama uko na girlfriend na uko munafanya mambo yenu ya uasherati, mbele za Mungu nyinyi ni watenda dhambi.
Dhambi.
Kitu ninampendea Mungu kwake haukuwaje dhambi kidogo. Ndio kitu mimi nampendea Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Mungu hakuna hii ndio dhambi ya wakubwa, na hii ndio dhambi ya watoto, na hii ndio dhambi ya vijana. Kwa Mungu hakuna vile. Kwa Mungu anataka uwe mkubwa, uwe kijana, uwe msichana, utembee katika mapenzi yake. Ndio mtu ambaye anafurahisha Mungu. Ukitembea nje ya mapenzi ya Mungu, basi wewe na yule mzee mchawi, na wewe na ule sijui ndio mkubwa sana, sijui mwe wote Mungu anaona nyie fungu lenu ni hili ni moja.
Moja.
Kwa nini nilisema maisha ya ndoa ni lazima kwa Mkristo? Kwa sababu gani? Mungu mwenyewe anahalalisha ndoa. Mungu mwenyewe anaruhusu mtu kuoa na kuolewa. Nikasema hivi wiki iliyopita, ile nyingine nikasema kama wewe ni kijana, hapana kuikalia mambo ya boyfriend na girlfriend. Ukifika umri wa kuoa, tafuta taratibu zozote zile ambazo kama ni za familia, kama ni za kanisa, uoe ukae na mke wako. Hapana ile ya bazungu ya kusema tungali tunajuana mumatabia. Hapana. Hapana ile tungali tunajuana mumatabia. Wewe unaweza jua tabia hivi, mke wangu anajua tabia zangu, tabia za mtu.
Mungu ndiye anajua zote.
Nikakumbusha jambo lingine, ni swala la kumshirikisha Mungu.
Mungu.
Amen.
Amen.
Ni swala la kumshirikisha Mungu. Hapana kuikalia aseme oh girlfriend boyfriend. No, ever.
Hiyo ilipitika kule Kongo. Unajua Mungu, ukiwa unakuja mkanisa, unapata mafundisho, unaelimishwa juu ya neno la Mungu. Mungu anakuchukua wewe ni wa thamani sana. Wewe ni mtu wa muhimu sana. Wewe tayari ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kuongoza wengine kutenda haki.
Mm.
Sasa sikiliza nikwambie jambo moja ambalo lilitendeka kule Kongo, kule kwetu mkanisa yetu kule Kongo. Vijana wawili, msichana na mvulana, wakapendana, boyfriend na girlfriend. Kanisa ikajua hao wanapendana.
Napendana.
Kanisa ikajua. Walipopendana wakaendelea na mahusiano yao. Walifika mahali wakaidiana kuoana. Huyu I love you, huyu I love you. Huyu honey, huyu honey. Sijui sweetie, sijui nani. Watu wanajua ile.
Mm.
Wako kwenye muti wa mwembe. Usiku wakafanya uasherati. Ni waimbaji wa kwaya, kila siku wanaingia kanisani, wanasikiza neno la Mungu, wanasikia mafundisho na ya ndoa kama hivi tunavyosema hapa. Unaweza kuyachukulia ni mambo madogo, lakini ni vigumu kuyaishi. Bwana tusaidie.
Amen.
Wakasharatika. Na walishapatana, wataoana, wataishi pamoja. Ikafika mahali yale mahusiano yakakatika. Huyu akaenda kuolewa na mwanamume mwingine. Huyu naye akaenda kuoa mwanamke mwingine. Na walikuwa waaminifu katika kazi. Hawakuchelewa hata siku moja kukwaya. Ikiwa kanisani kuna kazi ya kufanya, walikuwa pale kufanya kazi ya Mungu. Na Mungu akawatumainia sana kwa ile kazi walikuwa wanafanya. Sasa huyu ameolewa na mwenzake na mwingine, na huyu ameoa mwingine. Wakaishi hivyo. Huyu ameolewa, huyu ameoa. Maisha ikaendelea. Huyu akazaa watoto. Watoto wa yule naye wakazaa watoto, akawa na wajukuu. Huyu naye mwanaume naye kule kwenye alioa naye akazaa watoto, naye akawa na wajukuu. Wapendwa, Mungu ni wa ajabu. Kama Mungu anakupenda, uwe na neema hiyo, atakuokoa mpaka dakika ya mwisho.
Mm.
Lakini haiko kwa kila mtu aseme nijichanganye ili na mimi nitaokolewa dakika ya mwisho. Hiyo neema haikuangi kwa kila mtu. Neema ni ile tunakwambia acha hii njia na ukubali, rudi kwa mstari, kufuata Mungu. Hiyo ndio neema kubwa.
Mm.
Wale wazee wakazeeka, walishakuwa wazee wakazeeka. Walipozeeka, yule mwanamume mwimbaji wa kwaya, yule mwanamume mke akakufa. Yule mwanamke mwimbaji wa kwaya mume akafa. Kila mtu akabakia mjane. Walishakuwa wazee. Siku moja wanaenda kuabudu pale Abela, wale ambao wanatoka Kongo wanajua Abela, wakaenda kuabudu. Wako kwenye maombi, Mungu akajifunua kwa mtumishi mwingine wa Mungu, akawaita, akasema Mungu anawapenda sana. Akawaita wao hawa wawili, yule mzee wa bibi mwenye alikufa na yule bibi kizee wa bwana mwenye alikufa. Wakaitwa, akasema Mungu amefunua dhambi mlifanya chini ya mti wa embe, nyie hawa, na mliahidiana kuoana. Mnakumbuka? Walishakuwa wazee, kumbuka ni dhambi walifanya wangali vijana, hawajaoana. Wakaanza kutafuta hiyo siku, inakuwa miaka, inakuwa miaka. Yule Mungu akasema hivi, kwa sababu Mungu aliwapenda sana, ndiyo sababu wewe mwanaume Mungu aliua mwanamke wako, na wewe mwanamke Mungu aliua mume wako, ili ile mapatano mulipatana mungali vijana ya kwamba mutaoana na mkasharatika, mkuwe bibi na mume. Wakavuta picha wakiwa bado waimbaji wa kwaya. Ndio maana wakati unafanya vimoya vitu kama ni dhambi uifanye, lakini usio unapata mafundisho ya kuhusu kuacha dhambi. Ni ole wenu uingie maisha ya kujivuruga na kila siku na kuyaka mkanisa unasikiliza neno, unaenda mkanisa unasikiliza neno, hilo neno ndio litakuhukumu. Neno linasema matendo yao yatafuatana.
Nao.
Ile matendo yako ile, kama ni uchawi, kama ni nini, kama ni umbea, kama ni fitina, ile yenye unafanyaka tu yenye unaona kwamba iko kinyume na Mungu, itaambatana na wewe. Sasa kizuri ni kuacha tu, kama jinsi waimbaji walituimbia hapa na papa alishuhudia pale, anasema ukiamua kufuata Mungu ufuate Mungu.
Ndiyo.
Mm.
Ukisema nitakuwa mtu wa dunia, Mungu ajue pozisio yako. Mungu ajue weye pozisio yako ni gani. Aseme ukitaka kutafuta Rashidi umtafute kwa Levi, ndio pozisio yake. Na Mungu akikuya kama ananitafuta anitafutie kule.
Ndiyo.
Aseme baba kuya sasa, kama vile Yesu alimtafutaka nani? Sauli,
Ndiyo.
Mm.
wauaji.
Ndiyo.
Amjue habari za Sauli.
Ndiyo.
Ndiyo.
Yesu.
Yesu alimkutaka wapi?
Wauaji.
Wauaji walikuwa kumesio.
Iko anaenda kuuana. Iko anaenda kuuana, Sauli iko anaenda kuuana. Yesu akasema, kumbe ndio kwenye huko kule. Asema hivyo, akamtokea.
Mm.
Akamtosha kule, akamleta mpozisio nyingine.
Mm.
Sasa Mungu ajue pozisio yako. Hapana leo Mkristo, leo mpagani, kesho Mkristo, kesho kutwa mpagani, na huko nasikia neno la Mungu. Ni ole, ni ole yule bibi kizee na yule babu kizee wakaoana, hiyo ndoa ikaunganishwa. Aseme muko na neema, ni Mungu alifanya hivyo ili yale mapatano yenu ya chini ya mti wa mwembe, wakati mlikuwa mko mnaongea, kila mtu alikuwa mwaminifu kwa mwenzake, na Mungu akasema vema, wanangu wamepatana waoane, lakini ninyi mlisharatika. Sasa mutubu. Labda wewe hautapata ile neema ya kukutana tena mtumishi wa Mungu afunuliwe maovu yako, akwambie bwana, mimi naona Mungu anasema utubu juu ya hiki, juu ya hiki, juu ya hiki. Labda utapata ile neema. Labda neema ndiyo hii tuko tunasema hapa ya tunasoma neno la Mungu na tunakuonyesha njia ya Mungu ndiyo hii. Labda hiyo ndiyo neema yako, ni kufanya tu
Maamuzi.
maamuzi. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Amena.
Ni wewe kufanya maamuzi. Ukifanya maamuzi, bakia mwile maamuzi yako.
Ndiyo.
Mm.
Ubakie mwile maamuzi yako. Miiko. Kuna mambo mengine ambayo ilikuwa ikifanyika katika Agano la Kale, miiko mingine ambayo ilikuwa ni William asimame kwanza. Akade simame, kaa tu pale bwana. Hapa bawili ni mkubwa na mdogo. Lakini Agano la Kale na hata kwenye jamii zingine inatendeka mpaka leo. Lakini ilitendeka kwenye Agano la Kale. Huyu kijana ndio kakake ya huyu. Huyu akioa, akikufa huyu, huyu anachukua mwanamke wa huyu.
Ili aendeleze uzao wa huyu.
Mm.
Hiyo ilifanyika kwenye Agano la Kale.
Mm. Mm.
Lakini ukae chini. Lakini katika Agano Jipya Mungu anatembea na watu kwa nyakati. Kufika Agano Jipya Mungu akaacha hiyo. Na ndio ilimtuma Yohana akatwe kichwa. Kama mjua yake, sababu ya Yohana kukatwa kichwa ilikuwa ni kwa sababu ya hiyo. Kwa sababu Herode alikuwa anataka achukue mke wa ndugu yake Filipo. Lakini Roho wa Bwana ambaye alikuwa ndani ya Yohana akasema haiwezekani wewe kuchukua mke wa ndugu yako. Lakini kumbuka katika Agano la Kale ilitendeka hivi. Kwa sababu gani? Mungu anajuaka kwenye matatizo yanaweza kutokea. Mie hiyo ilifanyika mpaka mfamie yetu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo ni miiko inakatazwa. Sema kwa sababu mke wa fulani amekufa, wewe njoo mdogo wake, wewe ndio umchukue. Ilileta madhara katika maandiko. Ilileta changamoto nyingi. Hiyo haikuwaki kwa Kristo. Katika Agano Jipya hiyo hautaona kuanza Mathayo mpaka Ufunuo mwenye alichukua mke wa ndugu yake kwa sababu alikufa. Haiko.
Mm.
Isipokuwa mmoja tu alikatwa kichwa kwa sababu ya kukataa swala hilo. Kisha mtoto wa Herodia akacheza, akacheza, akacheza. Mfalme akasema umecheza vizuri sana. Unataka nikupe nini? Akasema wacha niende kwanza niulize mama yangu.
Yo. Sie mama sie.
Mtoto akaenda kwa mama yake. Mama, niliacha rashi kule.
Sie mama.
Wanasema niseme chochote hata nusu ya ufalme. Mama akasema,
Mm.
njoo vile. Acha nikupe sasa mama. Kuko mtu mwenyewe anakatala mimi nisiolewe. Kumbe uende ulombe kichwa cha yule mtu.
Yo.
Akaenda kuomba kichwa cha Yohana. Mfalme alifanya hivyo kwa sababu mfalme akishasema amesema.
Shahidi. Mm.
Lakini na yeye alifanya kwa kusononeka.
Yo.
Ikakatwa kichwa cha Yohana. Maana alikatala ndugu mtu kuchukua mke wa ndugu yake.
Ndugu yake.
Ikawa sababu ya yeye kukatwa kichwa.
Mm.
Na kuna wenye Mungu aliua kuchukua ndugu mke wa ndugu yako na kukataa kumpatia uzao. Anachukua mke wa ndugu yake lakini anakataa kumupa uzao. Mungu akaua. Kwa hivyo kwa Mkristo si vema kufanya hivyo.
Mm.
Lakini Paulo akaeleza vizuri. Akasema ikiwa mimi na mke wangu tumeoana hapa, mimi nimekufa, mke wangu anayo nafasi ya kuolewa na mtu mwingine. Amen.
Amen.
Hiyo Paulo amesema wazi kwamba kinachoweza kufanya mimi nioe mke mwingine ni mpaka huyo akufe, ama mimi nimtangulie niende mbinguni nianze kumchungulia, sema yule bwana kama atanikuta au kama hatanikuta sijui, lakini mimi nishapumzika. Sababu maisha ya kwenda huko kwa baba ni ya mtu yeye peke.
Ndio.
Haiko aseme tu familia yote tunaokoka. Ni ya mie nitengeneze njia yangu vizuri na Mungu, na mwingine atengeneze njia yake vizuri na Mungu.
Mm.
Hiyo tu ndio safari tulio nayo. Unasikia Mariamu? Hautaenda kwa baba kwa sababu bwana yangu ni mchungaji. Hapana. No.
Amen, amen, amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Huko kwetu ni weye kuangalia maisha yako jinsi unatembea na Mungu wako.
Ndio kibali cha kwenda huko. Imani katika Yesu na kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu.
Mm.
Amen.
Mm.
Hiyo ndio kibali.
Mm.
Kwa hivyo kwa habari hiyo ya kuoa mke wa ndugu yako, maandiko matakatifu inatuambia na mume au na mke wake tu, na mke au na mume wake tu. Hakuna mambo ya kubadilishana wanawake hapa, hakuna. Miiko kwa Wakristo. Sisi kama Wakristo tunaambiwa tusiwe watu wenye upendeleo, kupendelea watu wengine. Kwa sababu mimi nina rangi nzuri, unaanza kubagua watu wengine. Hapana. Mkristo hapaswi kuwa mtu wa upendeleo. Kila mtu awe sawa kwako.
Ndiyo.
Umuone mzungu kana kwamba ni mfano wa Mungu.
Ndiyo.
Umuone yule aliye na ulemavu ni mfano wa Mungu.
Ndiyo.
Mm.
Ndio maana Yesu akatumia neno moja akasema, mpende
Mm.
jirani yako kama
Unavyojipenda mwenyewe.
unavyojipenda mwenyewe. Lakini watu hawaelewi jambo hili. Mtu anakuwaka anakutaniwa anajipenda. Hivi sote vile tuko hapa hivi, kila mtu anajipenda.
Mm.
Lakini Yesu anaona kwa sababu mnajipenda, kwa hivyo na nyie muwapende ndugu zenu majirani kama vile unavyojipenda. Kwa hivyo wewe unaanza sasa kuchuja, kujiweka kwenye mzani, mimi ninajipenda kiasi gani? Kama mtu ukiangalia tu, uanze kuangalia jinsi unajipenda wewe, alafu ukamate ule upendo wewe ambao wewe unajipenda upeleke kwa mtu mwingine, unaweza kuweka mdegre gani?
Degree ya juu. Ya juu.
Sio kama ni upendo wa ajabu ule.
Ndio. Mm.
Ule mama anajipendaka sana. Vitu vyote vya bia anapendaka yeye tu abebe. Anajipendaka na kuambia ajisemeaje mwingine. Kule kujipenda kule ndio Mungu anasema uhamishe ule upendo, uwame uwapende wengine kama vile wewe unavyojipenda.
Ndiyo.
Sasa ukiwa mtu wa aina hiyo, hautakuwaka na upendeleo hata siku moja.
Mm.
Hautapendelea hata siku moja. Kwa hiyo Mkristo hapaswi kuwa mtu wa upendeleo.
Upendeleo.
Amen.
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 Tusome andiko. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34. Matendo ya Mitume. Usiwe na upendeleo.
Sura ya 4.
Ndiyo, sura ya 10.
Sura ya 10.
Sura ya 10 mstari wa 34.
Ndiyo, tunasoma Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34. Neno la Mungu linasema, hapo Petro akaanza kusema, sasa nimetambua kwamba katika Mungu hakika Mungu hana ubaguzi. Niendelee mstari.
Ishia tu pale baba. Ya, hii Kiswahili inasema Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo. Amen. Kwa hiyo ubaguzi na upendeleo ni neno moja.
Ndiyo.
Sasa ilikuwaje? Wana wa Israeli, kama kuna watu walikuwa na ubaguzi dunia mzima, Waisraeli ni wa kwanza. Ni watu walikuwa wanaona wao ndio taifa tu ambalo Mungu analionaka dunia.
Mm.
Kwa upendeleo. Maana wakiona mataifa wanakuona kama takataka, wanakuona kama ufai, wanakuona kama Mungu hakuonaki. Lakini siku moja Petro akiwa katika maono akaletewa maono, chakula kinatoka mbinguni.
Alafu kikawa ni chakula ambacho wana wa Israeli hawakitumii, wanasema ni chakula ya mataifa hivi. Lakini Mungu akamwambia kula. Kilichotoka kwa Mungu sio najisi. Kula. Akaja kushtuka, yuko kwenye maono. Akiwa katika kushtuka hivyo, watu wanafika mlangoni. Anaitwa kwa mtumishi wa Mungu, alikuwa anaitwa nani?
Kornelio.
Kornelio. Mungu anasema kwamba alikuwa mtu mwema. Maandiko yanasema kwamba alikuwa mtu mzuri, alikuwa mcha Mungu. Baada ya kuitwa kwa Kornelio, baada ya Petro kuja kuitwa aende kwa Kornelio, alikuwa ni mataifa. Ndipo sasa Petro akatambua maono aliyoyaona. Akasema kumbe Mungu hana upendeleo.
Amen.
Watu wote dunia mzima ni watu wa Mungu.
Ndiyo.
Mungu hana upendeleo.
Ndiyo.
Na hii hali iko kwa Wakristo wengi. Akishaokoka, akishaona yeye amejaa neno, alafu ule mwingine mwenyewe hana neno, anamuona kama
Mm. Hafai. Mm.
sasa kama mtu wa Mungu. Mungu wale watu ndio watu anawapenda.
Amen.
Wale watu ambao wao wanaona kwamba wale hawana neno, wale wasio wacha Mungu, ndio Mungu anataka sasa wale watu wewe uwaonee huruma.
Amen.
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 Ukiwaonea huruma wale watu na kuwaendea na kuwapasha kile ambacho Mungu ameweka ndani mwako na kitoa unawapa, Mungu anasema umefanya kazi njema.
Amen.
Mm. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ndio sababu Yesu akasema enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu.
Wangu. Mm.
Huwezi kwenda kama hauna huruma na wale watu walio nje.
Ndio.
Mpaka kwanza wahurumie. Kwanza wahurumie, cha kwanza ujue kwamba wasipokuwa kama wewe, wewe tayari ushampokea Yesu. Yesu yuko ndani mwako.
Mm.
Wale watu wasipokuwa kama wewe, hukumu itawakabili.
Mm.
Watahukumiwa, watakufa milele. Na Mungu anasema aliumba mtu kwa mfano wake. Yule mwenyewe yuko kule nje pia ni mfano wa Mungu.
Ndiyo.
Kumbe ni jukumu lako kumwendea na kumpasha habari za Yesu.
Amen.
Shauri.
Ni jukumu langu, ni jukumu lako.
Chini sauti mpaka mwisho.
Eh.
Usimdharau. Kama mtu angali mlevi, usimcheke. Pole pole na yeye.
Ndiyo.
Muendee. Umuendee tu. Umwambie ndugu yangu, Yesu bado anakupenda. Na ulevi wako wote, Yesu anakupenda.
Mm.
Kuja kwa Yesu.
Amen.
Mm. Mm.
Ni Yesu peke yake anaweza kukata kiu ya pombe.
Ndiyo.
Mimi kama mwanadamu ninaweza kukushauri mashauri ya ajabu ya kimataifa.
Mm.
Ninaweza kukuambia hata madhara ya pombe, ninaweza kukuambia, lakini Yesu akiingilia ndani, hiyo kiu itaisha.
Mm. Ndio.
Utabakia na kiu moja ya maji tu.
Mm. Yo.
Bwana tusaidie sana.
Amen. Amen.
Sasa wale watu tusiwabague, tuwaendee.
Mm.
Paulo anasema tuwaendee kwa upole na kwa unyenyekevu, kwa
Upole. Mm.
Amen.
sababu wanakuwaka wakali.
Ndio.
Wale watu wanakuwaka wakali sana.
Mm. Kali.
Ndio maana Yesu anasema nimewatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu.
Mm. Ya mbwa mwitu.
Wakati unamwendea yeye na akishapiga ile yake kanyanga, yeye vile ni mbwa mwitu.
Mm.
Hata makucha anaweza kukurarua.
Ndio.
Hata nguo anaweza kukata nguo zako, utakuja nguo zimechanika.
Ndio.
Atakutupia mawe mazito.
Ndio.
Na wengine baadhi yao wanasomaka neno.
Ndio.
Wanalisoma alafu wanalikariri. Sasa lile neno ambalo amelikariri leo yeye ukimwendea anatumia lile lile kwa sababu amelikariri.
Mm. Lile lile. Amelikariri.
Lakini wewe ni kondoo ambaye umeambiwa uende kwa upole na kwa unyenyekevu.
Mm. Mm.
Tusifanye upendeleo.
Mm.
Hata hii kusema mimi nakuwa tuna marafiki wangu ni Wakristo tu. Fanya urafiki na ule mwenyewe hata haiko Mkristo, ili na yeye afanyike kuwa Mkristo.
Mm.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Amena.
Amen.
Urafiki ya parentere. Ya parentere.
Urafiki ya samaki basi.
Unafanya naye urafiki lakini uko na lenga, uko na Tere fulani pale.
Nalenga samaki.
Lengo langu ni wewe ukuye, Yesu anakuhitaji.
Amen.
Akishakuwa Mkristo, nasema Mungu asifiwe.
Ndio.
Basi nakuwa Mkristo ni kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Ndio Mkristo yote hiyo. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amena.
Margaret, dhambi maana yake nini? Wale kama wanafunzi wanashika mafundisho hapo.
Dhambi ni kila jambo litokalo ndani ya moyo. Dhambi ni kila jambo lianzalo ndani ya moyo, alafu inatoka nje.
Sawa, huko mjie. Aha. Nani mwingine? Mama Dorcas. Nishakafundisha hii mambo ya dhambi sana. Sababu unaona niseme kitu kimoja. Wainjilisti wengi huwa wanahubiri mwache dhambi. Mwache dhambi, lakini auiambie ule mtu dhambi ni nini? Umwambie kwanza, hivi nyuko anambia niache ni nini? Kisha atakuelewa, si ndio?
Ndio.
Tusaidie Mama Doro.
Ndio.
Amen.
Amena.
Dhambi ni uasi. Mungu akubariki. Mwingine, huku mwingine yuko na jibu. Aha.
Dhambi ni kwenda kinyume na neno la Mungu ama kinyume ya sheria.
Dhambi ni kwenda kinyume na neno la Mungu. Mwingine. Aha.
Yeah.
Wewe kala chini. William, uko na jibu? Sawa. Bwana tusaidie sana. Ukishakuwa unaenda kuhubiria watu wako nje, mtu mmoja atakuuliza, sasa unaniambia mimi niache dhambi? Hiyo dhambi ni nini kwanza? Alafu naanza, si dhambi. Utamwambia dhambi ni kuasi, kwa sababu kiasi sheria za Mungu unafanya dhambi. Utamwambia dhambi ni kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Majibu yako sahihi sana. Lakini mwambie hivi, unaona dhambi inaanzaka mawazo ya mtu. Unawaza. Before Kaini kuua Abeli, Mungu alianza kwanza kuona nini?
Mawazo ya Kaini.
Mawazo ya Kaini.
Mm.
Akamuuliza Kaini, unawaza kuua ndugu yako? Alimuuliza, alimwambia kama ukitoa na weye sadaka haitapokelewa. Before hajaua Abeli, dhambi ilianza mawazo. Ndio tunaanza kupata ainisho ya dhambi. Dhambi ni kila chochote ambacho uko na waza katika akili yako, katika mawazo yako, katika moyo wako. Unaona mwanamke anapita kwa shepu, unaanza kumwazia, au yafanya tendo, lakini unaanza kuwaza nini?
Mawazo zangu.
Dhambi.
Mm.
Sasa dhambi inaanza kuzaana huko, inakuya inaonekana sasa.
Mm.
Kila tendo mwilini, kila chochote ambacho unawaza ambacho kiko kinyume na Mungu, na kila ambacho unakifanya ambacho kiko kinyume na Mungu, hiyo ndio tunaita ndio dhambi, kwa sababu ndicho ambacho kitakutenga na Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Isaya 54, 59. Isaya 59. Kwanza pale. Anasema dhambi ndio hututenga na Mungu.
Na Mungu.
Na Mungu. Kama dhambi inatutenga na Mungu, dhambi inaanzaka wapi? Mwakili tu. Namchukia Eric. Unaona dhambi inaanza, au yamuonesha chuki, lakini dhambi inaanza mwakili. Namchukiaka Eric.
Mm.
Nikimuona tu naona kama nitapika.
Mm.
Dhambi inaanza mwakili.
Mm.
Sasa wakati utaanza kufanya action, Eric ajue kama kweli namchukia, dhambi inajifunua.
Inajifunua
Inajifunua. Lakini ilianza wapi?
mwakili.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo dhambi iko ndani, ikionekana inakuwa katika matendo.
Matendo.
Kuna wengine kama vile walevi, akitaka aseme akuja na abililie kitu fulani, anapanga, nataka nifike kwa Pastor Emmanuel mzuri na nimwambie hii maneno yangu niko napanga.
Takunywa kwanza pombe. Hayakunywa, lakini anafanya nini?
Anawaza.
Anapanga, anaanza kuwaza mwakili. Kisha anaenda kunywa pombe. Alafu anakuja fanya action. Kisha Pastor Emmanuel atasema
Alipanga.
hata ni pombe huko alipanga kuja kunitukana tu. Lakini hakukurupuka, alipanga plan ilianza mwakili. Kumbe dhambi inaanzaka huko. Na ndio maana ukiwa umepata mafundisho, mawazo mabaya, chochote kibaya ambacho kinakuja mawazo yako, mtu wa Mungu unakikemea kikiwa huko huko.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Unasema kwa jina la Yesu, haya mawazo mabaya nayakemea kwa jina la Yesu. Mwakili unakemea dhambi. Ukishaikemea unapata nguvu, hautaitenda hiyo dhambi.
Ndiyo. Amen.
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 Sina la ziada pale. Ni kusema kwamba miiko katika maisha ya Mkristo. Ni hayo tulipenda tujifunze leo. Usiwe Mkristo ambaye uko na upendeleo. Kuona wenyewe hawajaokoka ndio wenyewe hawapendwi na Mungu. Weye chukua huruma ya Mungu uivale. Maana weye uchukue pa nafasi ya Mungu. Mungu yuko ndani mwako. Yesu mzima ndio yuko ndani mwako. Na yeye kilichomfanya aje ni kwa sababu ya wale wenye dhambi. Kwa hiyo usiwachukie, usiwabague, usiwaache. Waendee kwa upole, waonye kwa upole, zungumza nao kwa upole.
Ndiyo.
Hata kama ni mbwa mwitu, lakini wewe ni kondoo katikati ya mbwa mwitu.
Ya Mungu.
Na Bwana atubariki. Amen.
Amen.